Maũndũ matigũgĩũka merehete na ũhoro kanua gatirĩ o haha. Mũkĩũĩ maũndũ magũthiĩ ũguo na ũguo na ũguo na ũguo, no harĩa tũgekora nĩho tũbangĩte, no tũtikũrũga mbere ya ndarama. Nĩ mwanyita? Niĩ ngĩmũrora ithithi rĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa mũngĩenda, tũtigũtengũra. Ona ngĩrora rĩ, no ndĩramenya ũrĩa mũtangĩenda, na mũno hau mũno. Mũndũ mũgũhi nĩ akĩrĩ mĩhere ũhoro. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaugire siasa tapea kila mtu heshima yake, mtu afanye hapo yake na mimi yangu heshima, kwa sababu hata nikikosa heshima haiongezi kitu. Lakini yule mtu anaweza pata mutino kidogo. Nĩ mũndũ ũgwĩciria atĩ ũconfuse gĩtĩo na guoya. Ithuĩ no andũ tũrahe gĩtĩo mũndũ arute wĩra wake na ũcio na ũcio na ũcio. Gĩtiguo? Nĩkĩo muonaga niĩ ona nderwo ĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrendekana, ndĩũragia ĩ sawa, hatirĩ thĩna. No hihi tondũ rĩrĩ tũrambicanĩra kĩ? Nĩ mwanyita? Reke tũmeire maria we maũndũ macio tũkũmaria. No marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ, marĩa meho metha igũrũ. Nĩndaigua mwagweta nyamũ ĩrokire mbunge tũmĩthuthurie wega, twĩna mahinda nĩ tũgũthuthuria. No niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe ta bũrũri, iko vitu ambayo ni ya umuhimu sana. Ya kwanza ni maneno ya elimu ya watoto, na ndio tunasema kama ni unajua, hii ni msimu ya kutengeneza budget ya nchi. The priority ya Kenya lazima iendelee kuwa maneno ya elimu ya watoto, na tusikuwe tunasema bajeti tu tunaisoma. Pesa ya capitation ikipitishwa bunge inafaa inatumwa vile imepitishwa katika mashule, so that our schools ziache kustruggle sana wakiendesha maneno yao ya administration. Jambo la pili, mimi nimesema kama mbunge wa Kiharu, nimetazama bajeti ya usalama katika ile inaitwa budget policy statement, na nimeona imeongezewa kwa ubali sana. Hiyo pesa, we have to rearrange that money this time round, kwa sababu mimi nimesimama na nikasema village elders Kenya, unajua nchi ya Kenya usalama inaanza katika vijiji, na katika vijiji tukapea wazazi wetu wengine kazi wakaitwa village elders, lakini wamekuwa wakifanya kazi ya nchi bila kulipwa, hata credit ya simu wanatumia yao. Mimi kama mbunge wa Kiharu nitapendekeza and I'll push it until its realization ya kwamba village elders wa Kenya lazima waanze kulipwa kitu mwisho wa mwezi, na hiyo kitu isiende chini ya shilingi 8,000. Nĩ tondũ aciari acio mathiaga rĩrĩa magũthiĩ mĩcemanio ya matũũra, nginya tigiti ũrĩa mathiaga naguo nĩ ũrĩa matũmĩirwo nĩ mũrũwe ũrutaga wĩra Nairobi. Na handũ ha twĩkĩrage mbeca cia ũgitĩri maũndũ-inĩ manene, no ũgitĩri umaga gũkũ itũũra-inĩ. Nĩ ndĩrauga nĩ tũkũmarora village elders thĩinĩ wa budget ĩno ĩgũthomwo. Niĩ ta mũmbunge wa Kiharu nĩ ngũkorwo ndĩna ũhoro ũcio, nĩguo village elders mambie kũrĩhagwo kanyamũ mũico wa mweri gatanyihire ciringi 8,000, nĩguo tũmahure jasho ya wĩra ũrĩa makoretwo makĩrutĩra bũrũri witũ. Jambo ya mwisho, kuna mjadala inaendelea nchini kuhusu CDF na maneno ya pia mjadala, hata kama hiyo haifanywi any marekebisho, maneno ya ugatuzi. Mimi vile nimeona katika Kenya, for equity to thrive, tukue na Wakenya wote wanatoshana, we must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF, hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kufikia wale watu wanafaa wawasaidie.
Haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya bursary. And therefore the debate in the country should not be about whether CDF should exist or not. It should be whether we are going to add more resources into NGCDF. Na pia counties zetu wanajikaza na wanafanya kazi mzuri. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifungiwa kutoa bursaries, ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila tashwishi na bila mashida ya fedha. Na kwa hivyo hiyo mjadala ya pia county governments na CDF, ningeuliza kwa unyenyekevu, let us continue to capacitate our county governments to also issue bursaries, kwa sababu bursaries tumeona zinasaidia maboma mingi sana, all households here in Kenya. Na kwa hivyo tuangalie vile tutatoa pesa mingi kule juu, pesa ifike hapa kwenye we are deciding what to do with it kama wananchi wa Kenya, kwa sababu mkitazama kama ni mambo ambayo CDF imefanya, hakuna kijiji haina Kenya. Na kwa hivyo tukisema ati hii pesa ati CDF ikwishe, hiyo pesa pengine iende Ministry of Education, wale watakuwa na shida sana ni wananchi wa Kenya, wale ambao CDF is impacting on them and especially in the education sector.
Your Excellency, President William Samoei Ruto, the Chancellor of the University, members of the academic staff, distinguished guests, ladies and gentlemen, hamjambo. Comrades power. Comrades power. Thank you very much. We are happy to be here this morning. I came actually at the invitation of one of the guests here, my daughter, Rosemary Odinga, who had been invited to come here. Rosemary, you want to stand up so that they can wave? The one who invited me. So like I'm a gate crasher. But this is Langata, which is home. So I'm very happy to be here. And I really want to begin first by congratulating the young man here, the new chancellor of the Cooperative University, a very, very promising young man, Dr. Bernard William Chitunga Hongera. I have, since I came here, seen very many interesting things and exciting. We talk all the times about development. Development will not come on its own. It has to be initiated. The cooperative movement in the world has been a very major force for transformation of societies. It is one that has been used to actually fight poverty around the world, because cooperative actually promotes saving, and saving is very important in terms of wealth creation. When you save, you can be able to invest. I said that around this what we call the vicious cycle of poverty. That, oh, I am poor, and therefore I cannot save. I cannot save, therefore I cannot invest. I cannot invest, therefore I cannot develop. Hence I am poor. You must make a deliberate effort to break that poverty cycle. And if you break that poverty cycle, then you can be able to develop as a society. It's very important. So you need to think out of the box. And I listened very carefully to Dr. Chitunga as he was talking here. I said, this is somebody who is thinking out of the box. And this is what is going to help us, our country. Africa is the richest continent.
On the planet Earth. Yet the paradox is that the richest continent is also the poorest in terms of living conditions of its people. We don't have to be permanently poor. And we don't need to have to be going around to be begging. We can be able to do what is called value addition to what we produce in our country here. You can be able to exploit the resources that we have and transform them to create wealth for our people. This is what is most important. And this is what can only happen if you are thinking out of the box. And therefore, I've been very, very impressed by what I've seen here this morning, what I've heard here. Let us now ensure that what is being promised here will be implemented. If you do that, you will change this institution, and you will also change Kenya, and you will make Kenya move to where we want to go. That is, Kenya, we want Kenya to move away from poverty. We are talking of 2030. We are now only 5 years away from 2030. But if we are determined, it can be done. And this is actually my message to our people. I'm happy to be here. Congratulations, Cooperative University, for what you're doing here. Thank you very much. Maybe you're ready to. Thank you very much.
Thank you, Your Excellency. It's now my humble duty to welcome Your Excellency to speak to us, and may we all be upstanding. Welcome, Your Excellency.
Asanteni sana. Thank you very much.
Mr. Matiang'i. Tumbo kubwa, kichwa kubwa, akili kidogo.